Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Wewe umekuwa ukisumbuliwa na tatizo la nini?
La macho.
Ambalo
Nimezunguka hospitali, nimezunguka mno. Hamna hospitali ambayo sijaenda. Nimeenda Arusha, nimeenda Moshi, nimeenda Dar.
macho.
Hospitali kubwa ya macho ipo Dar. Nilipoenda wakaniambia kuna pressure ya macho tena iko juu sana.
Wakakwambia kuna pressure ya macho. Kwa hiyo ulikuwa huoni
Yaani naona ndogo, yaani naona kwa shida sana.
kwa shida. Kwa shida. Kwa hiyo baada ya maombi ukawa umeona tofauti.
Siku ya leo nimeona tofauti sana. Na nilivyokuwa nimeanza kuja kwenye maombi hapa, yani macho yakawa yanafunguka siku hadi siku.
Kwa sasa hivi unaona kabisa vizuri.
Sasa hivi naona japo kuna ukungu ukungu, najua itaisha tu.
Pigie Bwana makofi. Basi Mungu akutie nguvu. Kitu gani unaweza kuambia watu leo walioko hapo?
Naambia wasikate tamaa, mtumainie huyu Yesu. Na pia labda ulikuwa ni mpango wa Mungu pia kwa upande mwingine namshukuru kwa hili janga kwa sababu nimesababisha nikaja nikapata na uponyaji.
Okay, wewe unafanyia kazi wapi?
Mwanza, wilaya Misungwi.
Kwa hiyo ili janga la corona liliposababisha ikawa umefunga
Ndo nikaja nyumbani nikamwambia dadangu mimi macho yananisumbua mno, naona kwa shida. Nikiwa darasani nafundisha kwa shida sana. Yaani daftari mpaka nalisogezea hivi mkononi ndo naweza kusoma.
mpaka usogeze hapa. Mungu amekuponya.
Amina.
Basi Mungu akubariki. Yeye anasema yamkini ili janga ni mpango wa Mungu aje apone macho.
Amina.
Hapa ni Mungu tu, yani njia ya kumkomboa Mungu ni nyingi. Sema amina. Na saa huwa inafika. Yaani wakati unaofika njia yoyote inafanyika kwa ukombozi wako. Sawa. Mungu akupe neema na ushindi. Naona umefurahi sana. Umefurahi sana. Nini kimekufurahisha sana?
Nimefurahi sana, hata kazi nilikuwa nafanya kwa mateso. Nilikuwa stoki sana sana nikitoka kazini. Wanashinda nyumbani, maana naweza nikakupita ukaona naringa, kumbe sijakuona.
Usilie. Usilie, Mungu amekukumbuka kabisa. Kabisa. Yaani ndo uponyaji. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa kuna watu walikuwa wanasema unalinga.
Maana naweza nikapita labda huko kwa kule mbele mimi sijakuona, ila umeniona. Unakuja unasema wewe Jansi nilikuona, nikamwambia mbona mimi sijakuona? Kwa ananiambia wewe nimekuona kabisa tena ukaniangalia.
Oh. Unaona vile shetani anavyofanya.
Tumshikilie sana huyu Mungu. Na unapokuwa na rafiki au unapokuwa na ndugu zako akikutendea jambo, mshirikishe kwanza Mungu, maana mimi mateso ya chanzo nimeanzia kwa ndugu yangu, ndo aliyenitesa kiasi hiki.
Ni ndugu yako.
Ni kama tu ndugu, maana ameolewa na baba yangu mdogo.
Konde alifanya vyote hivi
Alinipa zawadi ya shilingi 10,000, nilikuwa naenda shule. Mimi nikaipokea nikijua ni upendo wa mama kwangu. Ndipo chanzo kilipoanza, macho yanaanza kufifia kidogo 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 kidogo. Ukipewa miwani ukivaa ndo inazidi. Tangu 2011 nasoma kwa shida, yani
tangu 2011.
sikufurahia kabisa.
Tangu 2011 leo Mungu amemtendea muujiza. Madaktari wanasema ni pressure ya macho.
Walisema ni pressure ya macho, anaanza kuniuliza kwenye ukoo wenu nani anasumbuliwa na macho. Nikamwambia hamna mtu mwenye pressure ya macho. Maana niambia umepigwa, nikamwambia mimi sijapigwa. Maana nashangaa umri wangu ni mdogo, lakini tatizo nilonalo ni kubwa.
Niuweza TV, sauti Ya nabii ni uweza wa Mungu.